Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa na lengo ni moja tu, kuzungumza lugha moja kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo kimsingi unapaswa kuweza kuzifahamu na unapaswa pia kutembea kifua mbele kana kwamba umepigwa ngumi ya mgongo pale ambapo unaulizwa kuhusiana na yanayojiri kunako taarifa za kimichezo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, karibu tuzungumze taarifa kumuhusu moja kati ya washambuliaji hatari ulimwenguni. Wengi wataungana na mimi, lakini pia kuna wengi wengine ambao hawataungana na mimi. Hapa namzungumzia Bolingoli Romelu Lukaku, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana. Ukizungumza masuala ya namba pale timu ya taifa ya Belgium, Ubelgiji kwa lugha ya Kiswahili, amekuwa na namba nzuri sana, ndo mchezaji bora kwa maana mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Belgium. Sasa Agosti 2021 bana, Chelsea ililipa Pauni 97.5 milioni kuinasa sahihi ya Romelu Lukaku ili arejee kwenye kikosi chao. Ilikuwa ni mara ya pili na wakati huo akitokea International Milan. Lakini sasa Chelsea ipo katika mpango wa kukubali pia bei ya kumuuza pia ya pauni milioni 37 ili aende zake tu akajiunga na kikosi cha AS Roma, kikosi ambacho kipo chini ya kocha Jose Mario Felix dos Santos Mourinho, mmoja kati ya makocha ambao walipita pia Chelsea kwa kipindi kilichopita, lakini pia aliwahi kuwafundisha International Milan akiwapo bingwa pia wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Sasa mshambuliaji huyo Lukaku ambaye kwa awamu zote mbili alizosajiliwa Chelsea hakuna kitu ambacho amefanya cha maana sana. Sasa anapiga hesabu za kuachana na klabu hiyo, na Chelsea ndio inayopiga hesabu zaidi ya kuachana naye na kumuuza jumla mwishoni mwa msimu kwa kuwauzia AS Roma baada ya muda wake wa mkopo wa msimu huu utakapofika tamati mwishoni mwa msimu. Lakini Lukaku amekuwa ana wakati mzuri Chelsea, ambaye walimrejesha mara baada ya kuona ametamba na International Milan na kuwapa ubingwa wa Serie A International Milan, lakini sasa imemrudisha tena kwa mkopo kule Italy, mahali ambako kunaonekana kuna upepo mzuri kwa striker huyo wa Kibelgiji, kwa sababu Lukaku tunavyozungumza hivi sasa ameanza vyema maisha yake ya soka pale Roma, kwani amefanikiwa kufunga magoli 7. Amefunga magoli 7 kwenye takriban michezo 8 ambayo alipata nafasi ya kuichezea timu ya AS Roma katika mashindano yote. Namba nzuri sana ambazo anazo Romelu Lukaku, namba ambazo alishindwa kuzitengeneza alipokuja Chelsea, lakini pia alicheza Man United, pia alishindwa kuzitengeneza hizo namba. Kidogo alitengeneza namba hizo Everton, lakini namba zimekuwa kubwa sana International Milan na sasa AS Roma kama kaanza mambo hivi. Kwa inawezekana kiwango hiki akiendeleza kikawashawishi moja kwa moja AS Roma kumpa mkataba. Kumbuka Lukaku mwenyewe alikataa kuendelea kuitumikia klabu ya Chelsea akisema kwamba mpango wake ni si kurejea Chelsea. Inaonekana kama Chelsea ni sehemu ambayo haikuwa na wakati mzuri sana kwa Lukaku Bolingoli, moja kati ya mshambuliaji fulani hivi jitu la miraba minne, mshambuliaji kweli kweli ambaye ni katili mbele ya lango kwa kichwa, kwa mguu wa kulia na kushoto, lakini pia manguvu yapo au vipi? Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Bwana Kodimba Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia subscribe channel yetu ya VOT Media, Instagram, Facebook, Twitter ni VOT_media. Mimi napatikana kwa jina moja tu la Jacob Mlai underscore JACOBMLAYTZ nyuma pale, alafu kila kitu kinakaa vizuri kabisa au vipi? Wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.